He, we, mafans, na wasalimu kwanza, mjambo. Mimi hapa kuna kitu ambacho kimenilete hapa. Mimi sitaki kubishana na mtu, wala mimi sitaki vita na mtu. Kwa sababu nimeona hapa ndani kuna kitu mahali fulani kinaendelea kusumbua watu. Kuna kitu kinasumbua watu. Na hiki kitu njia moja ya kufikia jibu sahihi na kila mtu aweze kurudi akiwa sawa. Manake mimi huwa ninawaambia katika video zangu, lazima ninakuhitaji na lazima unanihitaji. Ni one way tunahitajiana, sisi sote tunategemeana ili tuendelee ku succeed katika area hii ambayo tunafanya kazi. Uncle Simeon, msime moto. Malkia Norway, sima moto. Manake hatuwezi tukatafuta a solution tukiwa na tumevalia hizi sura za kazi, tukiwa tumekasirikiana hapa na pale. Uncle Simeon nimemwambia na nimemuelezea, ni lazima tutafute a solution yenye inadumu na solution yenye inaweza ikatufaa sisi sote, si ya kwanza sasa kugawanya watu eti huyu sijui nini, huyu aende kule, huyu a. Kivyangu mimi sioni kama hiyo itakuwa ni mzuri ama itatupatia majibu ambayo yanafaa. Kwa mfano nimeangalia pia Dangadanga hapo, ameelezea mambo mingi sana. Na kwanza nashukuru hawa content creator wote wenye wako hapa, manake si wao na kama si Senior Dave hatungeweza kukutana hapa tukuje kujuana kama kulikuwa na mtu anaitwa fulani wala kuna mtu anaitwa fulani. So kila mtu wacha apate heshima yake. Tukianza na Senior Dave, wacha apate heshima yake, afanye mambo yake. Mimi siko hapa kumpiga vita ama kufanya nini. Ila mimi ninawaambianga na si mara moja ninasema, tukiwa hapa, ukiwa hapo, mahali ninaenda vibaya, uniambie kwa uzuri. Hapa ndugu yangu, hujasema vizuri, umeenda vibaya. Nami nitasema ni sawa, nimeenda vibaya, naomba nisamehewe. Inaisha. Ndio maana nawaambia hata tukiona mtu yeyote amefanya vibaya, kurekebisha si shida. Hata Senior Dave huwa tunamwambia hapa hukuenda vizuri. And that is it. Lakini si kwa njia ya matusi, si kwa njia ya kuanza kuharibiana, si kwa njia ya kuanza kusema fulani sijui ni mbaya, sijui alifanya hivi. Sasa mpaka watu wanarudi kule nyuma, wanachukua yale mavi ya kitambo ambayo hayanuki, wanayachokorana, wanayachokora mpaka yanaanza kunuka tena. Kiukweli, kila mmoja ametoka from a very different background. Kila mtu amelelewa kivyake, akakuwa kivyake, ameishi akikula mahali yako kivyake peke yake. Hapa kwa mtandao tumekutana sisi sote kama wana mtandao sote. Ndio manake mimi nimekuja kuwaomba, tafadhali tusilete chuki. Uncle Simeon nilifika kwake, nilijaribu kumuelezea. Na hata muliona hiyo video ingine hapo, nilijaribu kumwambia hapana, tusifanye matusi. Kama kuna dhoruba ambayo inaendelea hapa na pale, tutulize ili tuangalie, tuulizane, tuseme tunawezaje tafuta solution ya kudumu na ni nini kinaweza kutufanya ili tusonge mbele sisi wote. Si kwa njia ya matusi, si kwa njia ya kuanza kupiga wengine. Manake hapa mpaka ukisikia mtu amekasirika, mpaka amesema kuna mtu haya mambo yakiendelea hivi anaweza enda kujinyonga. Mnafikiri hayo ni maneno ya kimchezo? Dangadanga, hayo maneno si mchezo. Manake hivyo ndivyo mambo yanaanza pole pole tu, ndio unaenda kusikia kweli kuna jambo fulani limefanyika, jambo kubwa sana.
Na chanzo chake kilikuwa ni nini? Ni kakitu kadogo tu. That is why hata Biblia inatuambia ulimi ni kiumbe kidogo katika mwili, lakini kinaweza kufanya mambo makubwa sana. Ulimi peke yake ikashinda kazi yenye mikono itafanya, ikashinda kazi yenye kichwa kitafanya na kitu chochote kile ndani ya mwili. Mdomo kuzungumza, kuzungumza. Na pia katika ulimi watu wanaweza anza sasa kutoa mpaka maneno ya laana. Wewe sijui ulinifanya hivi, wewe ulaaniwe, ufanye nini? Mwingine aseme wewe hata utakufa, sijui nini. Si vizuri kabisa, it's not good. Kama ukweli huko mahali fulani, na tuambiwe huu ndio ukweli. Na mimi huwa ninawaulizia, hebu tuambie. Na katika kile kitu ambacho sikuelewa vizuri, mimi huwa naulizia, hapa mbona iko hivi? Hebu nieleze hii huku, sikuelewa vizuri. Haya, ninaambiwa hiki kilikuwa hivi na vile. Kama vile siku ingine nakumbuka tulitengeneza video ingine na Uncle Simeon. Tukawa tuwaulizia, kwani Senior Dave alikuwa wapi? Alikuwa sijui River Yala. River Yala iko wapi? Kuna mtu alinikomentia akaniambia kuna River Yala pia yenye iko huko ni Ukambani, hiyo sehemu senye alikuwa. Kitu kama hiyo. So mtu akisa kuelezea, sisi tulikuwa tuwafikiria ni ile yenye tunajua imoja yenye iko huko Kisumu. Ndio tukawa tuwajiuliza ametembea vipi kutoka Kisumu mpaka akafika tena huko Ukambani. Kwani alikuwa na ndege ama alikuwa ni vipi? Napo waulizia hapo hivyo, nawe ukinielezea tunaelewana, tunapatana na tunaenda mbele. Lakini sasa mtu akianza kunitusi aniambia, ah, wewe ni mjinga, hukuona sijui nini. Haileti shangwe. Na ni ile ya kufunja umoja. Na umoja, you know, let me tell you one thing. Kujenga ni kazi ngumu sana. Kujenga ni kazi ngumu sana. Lakini kubomoa ni kazi rahisi sana. Unaweza ukajenga nyumba kwa muda wa mwaka mzima. Unajenga, ukairembesha vizuri, ukaiwekea kila kitu vile unataka. Mara unasikia kanjo wamekuja na ile bulldozer, haichukui even 1 hour kubomoa hiyo nyumba. Hata iwe kubwa kiasi gani, utasikia walibomoa only 40 minutes na ikaenda. Hivyo ndivyo ilivyo hata katika maisha. Unaweza ukajenga kitu, ukawa umebrand, umetengeneza mpaka umefika mahali. Lakini ukianza kubomoa, unabomoa mara moja. Mimi tangu niingie hapa, kila mtu ameishi akisema hii kitu ni kizuri, mimi ni mzuri, mimi si mbaya, hapa kuna ukweli, hapa sijui nini. Kama hizo sifa ziko, basi na siendelee. Na si sifa za kudanganyana, wala sifa za kufanya ile ya kuombelea, ile ya kutuliza tuliza kama vile unafanya mtoto ili aweze kulala. Hapana, tusifanye hivyo. Wacha tufanye kitu ambacho kiko ni ukweli, na kama ni ukweli mtu aambiwe hiki ndicho kitu kiko na huu ndio ukweli. Eh? Mimi sitaki mtu akuje hapa aanze kudanganya watu eti ndio hiki. Unajua sometimes, wacha niwaambie ukweli. Mtu anaweza akakudanganya kitu ambacho hata wewe unaangalia na macho yako, unaona hii ni uongo, lakini anakuambia ni ukweli, na wewe unabidi ufuate useme ni ukweli. Mimi nimezungumza na Uncle Simeon, nikamwambia na nikaona kabisa yeye anataka hata kunipiga. Kasema maka nikamwambia sasa, kwani tuko vita? Eh? Malaika Norway, angalia hiyo video ndani vizuri. Hukuja kuomba msamaha. Lakini mimi nilijaribu kumuelezea tusifanye hivi, tusiende njia hii. Maana kama ndio tunatafuta solution, lakini si kwa kupigana na kutusiana na kuambiana sijui nini. We cannot find a solution. Twende tu pole pole, mos mos, tuelezane. Mwenye amepatikana kuna makosa, hakubali aseme ni kweli, hapa kuna makosa, mimi wacha nirekebishe, tuende mbele. Na hiyo ndio kitu itatusaidia. Manake umoja ni nguvu bwana, na utengano ni udhaifu.
Hapa tumeingia hapa ndani, tumeweza kucreate a bond, tumecreate umoja sisi wote. Haya, halafu tuanze kuubomoa within no time, tupate there is nothing which is here. Tumebomoa yote, haitakuwa vizuri wala haitakuwa better kabisa. Let me tell you. Kabla hatujachukua hatua ya kuanza kukimbizana njia hiyo, tufikirie vizuri. Na jana nilitengeneza video na nikawaambia kama umbwa ni umbwa, itazidi kuwa umbwa. Hata ukileta rangi ukapaka umbwa ili geuke iwe mbuzi, hiwezi.